Kipindi ambacho huwa kinatufungulia mwaka wa kiliturujia ni kipindi cha Maajilio. Ni kipindi cha matumaini ambacho tunatazamia na kungojea kuzaliwa kwa Kristo mara ya kwanza, lakini pia kuja kwake mara ya pili katika utukufu. Na kipindi cha Maajilio huwa kinakuwa ni kipindi cha majuma manne, na majuma hayo manne, katika majuma hayo manne, majuma mawili ya kwanza huwa yanatafakari ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili, na juma la tatu na la nne huwa linafanya maandalizi ya karibu kabisa ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwelekeo wa kiroho hasa katika kipindi hiki inaongozwa na Nabii Isaya sura ya 40 aya 3 inayosema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Na hapa mwito katika hiki kipindi unakuwa unatuita tuwe macho kiroho, tuandae makazi yake Bwana wetu Yesu Kristo mioyoni mwetu, tuamini katika historia ya wokovu ambayo inaendelea leo katika maisha yetu, na tuishi kwa matumaini na utulivu. Mazingira ya kiliturujia katika kipindi cha Maajilio huwa kunakuwa kuna utamaduni wa kuweka mishumaa minne, mishumaa mitatu ambayo inakuwa ina rangi ya zambarau na mshumaa mmoja ambao unakuwa na rangi ya kiwaridi na mshumaa mweupe mmoja unakuwa katikati, kuashiria majuma manne ya kipindi hiki cha Maajilio, na mmoja ambao sasa ndio ni kama tunauangalia, tunangojea Yesu Kristo anayekuja kuzaliwa kwetu. Katika kipindi hiki pia mazingira ya kiliturujia yanasema kwamba inabidi kuwa kuna mziki wa utulivu. Mziki huo wa utulivu na ala zake zinapigwa kwa hali ya utaratibu kabisa. Katika kipindi hiki pia utukufu haimbwi. Na rangi za kiliturujia ambazo zinatumika katika kipindi hiki ni rangi ya zambarau ambayo inaonyesha kunyenyekea, kutubu na kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia rangi hii ya zambarau tumeona pia katika kiliturujia huwa inatumika kwenye ibada za toba na ibada za mazishi. Lakini pia rangi ya waridi huwa inatumika hasa kwenye juma la tatu la kipindi cha Maajilio kuonyesha furaha katikati ya safari ya kungojea. Basi nini kinabidi kiepukwe katika kipindi hiki cha Maajilio? Inabidi tuepuke kufanya maandalizi yale ya kisherehe tu na kusahau maandalizi ya kiroho kwa ajili ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Tumezoea mara nyingi kufanya maandalizi ya kisherehe na tunasahau maandalizi ya kiroho. Basi huu ni mwito kwamba tunapoendelea na kipindi cha Maajilio tufanye maandalizi ya kimwili na ya kiroho tukiwa tayari kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo.